Kweli?
Ai sana.
Mimi nakwambia.
Kidogo kidogo, dakika moja.
Nini mbaya?
Ah, ni simu tu, ni simu, ni simu.
Simu eh?
Ah, kidogo tu, dakika moja, dakika moja.
Haina shida.
Hello.
We chukua pesa bana.
Boss, mumaliza?
Eh. Eh, chukua pesa yako hapa.
Chakula ilikuwaje?
Chakula iko sawa.
Delicious?
Eh.
Okay.
Tamu kabisa.
Exactly.
Eh, pesa ngapi?
Ngoja kidogo nikuhesabie. Mdosi ya matsuti leo mkula kwetu. Utalipa na dola ama shillings?
Kenya ni money.
Kenya na money shillings. Oh, okay.
Tuseme ni ngapi?
Ngoja kidogo namalizia, ndio hiyo namalizia. Ah, 350.
350?
Eh.
350 peke yangu chai na smoky.
Boss, kwani unasahau vitu haraka uko na mambo lote. Yaani chai na samogi mogula. Alafu hiyo mrombo yako na ni msichana asubuhi asubuhi nakula hivyo. Uko na appetite ya ndofu kweli. Chai mogula, chapati mbili, smogi na samosa pia gugula. Pamoja na kucha 350.
Huyo msichana kwanza mimi simjui. Huyo msichana tumekutana naye pale nje, nikiingia akaingia na mimi. So yeye amekula bili yake, mimi nimekula bili yangu.
Boss.
Niambie bili yangu.
Boss. Ala na macho kuambia tazama na na masikio akwambia sikia. Mimi nimeona mumegucha, mumecheza cheza, mumechega chega nini kila kitu mnafurahia furahia. Alafu sasa ile bili ya kulipa na fedha unamruga, wacha mjeso wa leta 350.
Simruki na simjui.
Mogaka, mi huyo jamaa mi nampenda.
Mm. What?
Mbona umestuka Mogaka?
Ai, wewe enda wache hiyo maneno yako.
Na pesa yangu ndio hii hapa.
Boss, hii tabia tumezoea na huwezi leta hii tabia ya kujifanya ati unagucha alafu wakati bili inagucha unaambia mocha atoke ndo wewe ubaki. Hata wewe nafikiri ungetoka ni vile mimi nimekuonea hapa. We, hebu leta 350.
Unataka unilazimishe nilipe bili si yangu?
Wacha kulazimisha boss. Utachonga viazi wewe na isitoshe utaosha hata vyombo.
Mimi nioshe vyombo mimi?
Hata hey, unacheza usinichare.
Mwanaume mzima mimi nioshe vyombo kwa sababu ya kukula chakula ya hoteli hii mimi? Hii pesa ndio mimi nalipa. Na hii ndio bili yangu.
Boss, hujawahi ona?
Unachekea nani wewe? Unaona mimi ni mwanamke? Sasa wewe, kaa pande hii. Achana mimi. Na kama wewe ni mwanaume, jaribu kunifuata. Jaribu kunifuata, ufanye vile unafanya kama umekasirika. Allah. Bili yangu ndio hii hapa, chukua. Na kama hutaki bado ndio iko mfuko niende nayo.
Eh? Abema binesa naje bismillah rabbana biyas. Wewe. Mtu yani kama faya anaguliwa unaleta kisirani yako kwangu. Yani mtu anakasirika kwa sababu 350 na angeguliwa 10,000. Sianganua saidi hiyo. Mwingine anamshtuka, mwingine niko na hasira, mwingine niko na furaha. Mimi anakuambia, kama mimi sasa amebaki kwa mshtuko.
Nani sasa amestuka?
Mimi mwenyewe ameshtuka leo, kuna mtu mimi amebatana nayo, nikaambia Mungu, oh, tugu yangu ndo haichafiga. Mungu asante. Nakwambia nimeona mtu amegucha kwa hoteli, mtu nyeusi, mfupi hivi amenona hivi. Nugucha kwa hoteli nukupatiwa chakula. Nugula nugula nudemu yake nagaa hapo hivyo nukupatiwa nugula nugula ni chege chege na kuonyesha smile. Sasa ile namaliza anasema bana libana gata kulipia na demu yake.
Aya.
Amegucha na demu yake.
Ehe.
Sasa ile sasa mimi si unajua ni manager.
Eh.
Sasa ile sasa mimi amekasirika ile hasira yangu mimi ameonyesha.
Eh.
Sikuchua. Mimi nakwambia nimebebwa hivi. Wa kidogo namaliza mimi. We nikaambia Mungu asante sana.
Sasa Mama Kayai ameingiwa na ile roho.
Amefanya nini? Ati hiyo ana sichaelewa.
Yes.
Mama na vile alikuwa amekataa mchungu.
Imagine.
Imagine.
Unajua mimi mpaka nimeshangaa siamini ni Mama Kayai.
Anakaaje?
Mogaka! Mogaka, nilikwambia nini wewe?